Kwa jina naitwa ndugu yenu Sufiani khamisi Ramadhani. Tumekuja katika msiba baada ya jana katibu wetu kukaa katika kikao baada ya kupokea ile ripoti au ile simu iliyotoka huku kwamba kapata msiba. Na kwa bahati katibu wetu baada ya pale kutoka nje tena na mwenyekiti wakakubaliana kwamba yeye andae safari kwa ajili ya kuja kutekeleza yale ya huku. Lakini na sisi kama Zanzibar pale ile huzuni, kwa sababu katibu kule tumekaa tunaishi kama ndugu, tunaishi sote kitu kimoja, na msiba huu ulikuwa unatupa tabu kitu kimoja, utafanyika saa ngapi? Sasa tukaamua mwanzo utafanyika mapema, watu wengi walikuwa waje, lakini kwa niaba yao wakatuwakilisha sisi, na sisi tumefika hapa, tunakupeni pole sana wafiwa nyote. Lakini jingine niseme kwamba tunapoondokewa, tukisha kuondokewa, kikubwa kinachotakiwa ni dua, kwamba anakuwa mwenzetu kishatangulia na sisi tunafuatia pale nyuma yake. Tunaambiwa katika dini yetu tusiwe na huzuni, ni kikubwa ni kuomba dua ili kumsindikiza yule mwenzetu aliyotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo niseme tu kwa niaba, mwenyekiti atasema pale, wenzetu kule kutuwakilisha, lakini leo ilikuwa tuje wengi, lakini na sehemu yenyewe sio karibu Zanzibar na hapa, utoke upande boti, kisha kutoka boti upande basi. Na hata hivyo tumepanda, nikuchekesheni samahani, kwenye maziko hapa tumepanda na mwenyekiti wangu, yeye kajifanya mwenyeji. Tumeshuka pale kituoni, anasema twende wapi? BZ. BZ. Tukapanda ile mabodaboda mpaka BZ huko. Sasa na huku kazi ile. Kwa BZ wenye mabodaboda hapa juu. Kabidi tuulize tena, tupige simu ipokelewe na mtu mwingine, tuelekezwe kwamba tuje zetu skuli ya utawala, tutakuwa tushafika pale. Kwa tunashukuru kwamba tumefika, tunakupeni pole sana kwa niaba ya wale wa mkoa wetu, lakini mengine atasema mwenyekiti wetu.
Wakubwa, shikamoni. Asanteni sana jamani. Na mimi nashukuru kwamba kuweza kuhudhuria kwenye msiba huu. Nafikiri tulipata taarifa jana kwamba katibu wetu amefiwa na kaka yake. Tukaona kama jinsi tulivyokaa na katibu wetu ndani ya mkoa wetu wa Mjini, tukaona sisi alokufa ni kaka yetu vile vile. Kwa makusudi tukaamua kwamba tushiriki pamoja kuja kuzika kaka yetu huyu. Kwa nashukuru kwamba tumeweza kuhudhuria katika msiba huu. Mimi naitwa Talib Ali Talib, ni mwenyekiti wa mkoa Mjini, ambaye kakaangu Mohamed yeye ni katibu wangu, na yeye huyu ni mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya taifa. Sisi jamani, mmetuletea kaka yetu huyu kule, tumekaa naye kama ndugu, kama ndugu, tunafanya kazi ya pamoja na tunashirikiana kila kitu. Jana kutokea msiba huu sisi tukasema sisi tumeshafiwa, lakini tulikuwa tuna kazi moja kubwa sana ambayo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tukamwambia katibu wetu yeye ende ile kazi yetu imalize. Lakini tunashukuru kazi tumemaliza na tumewahi kuhudhuria msiba huu. Hii yote ni uwezo wa Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa leo. Kwa hiyo ndugu zangu, wazee wangu, sisi ni ndugu. Binadamu wote ni ndugu. Na inatakiwa binadamu yote akifa astiriwe. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kuja kumstiri kaka yetu. Na imani kubwa sana. Na sisi vile vile tunahitaji kustiriwa. Kwa tunaomba udugu huu uongezeke kwa pamoja. Leo tumekuja Morogoro, kesho na nyinyi mje Zanzibar na sehemu nyingine vile mtualike, tualikane tuwe pamoja kila siku. Hii yote inajionyesha kwamba upendo mkubwa sana ulikuwa tunao na tulivyoishi. Kwa sababu mtu kumwambia aje Morogoro kwa leo inakuwa ni mtu kidogo, ni safari ya kuipanga inakuwa ni ngumu. Lakini sisi hatukujali kupanga safari wala nini, tumeona tuje tushirikiane naye pamoja. Kwa hiyo jamani, nakushukuruni sana nanyi kwa kutupokea mapokezi mazuri, kuja hapa kutuelimisha, kuja hapa kutufahamisha baadhi ya viongozi wengine ambao wapo kama sisi viongozi tumepata kuambua moja moja baadhi ya wengine. Kwa na imani kubwa sana tuendelee kushirikiana na tuwe kwa pamoja kila siku. Nilikuwa natamani niseme CCM oye, lakini jamani asanteni sana.
Fupi ya marehemu, yeye alifanya kazi sehemu nyingi sana. Kashawahi kufanya kazi Mopro akiwa fundi mkuu katika swala la ujenzi pale wakati kiwanda kinaanzishwa, lakini kafanya kazi ya budi. Mimi amenisimulia mwenyewe na nafahamu kwa dhati, amefanyia kazi yale magorofa ya Michenzani, alikuwa mjenzi wa mwanzo na kujenga pale. Kakaa kule miaka karibuni 11. Baadaye akarudi nyumbani tena kuendeleza maisha yake.
Kwa hiyo ni mwenzetu ambaye kafanya kazi maeneo mengi tu, katembea kwingi, kaona mengi, ikiwemo huyo muungano wetu ameukamilisha kama hivyo ninavyousemea. Pale ile Michenzani wameanza wao, lakini mpaka zile kota za nje kabisa za wapi kule Gamba, ya Gamba ameshiriki na maeneo mengine. Kwa kila tukizungumza sasa bwana, kule mimi Alwata nimefanya kazi sehemu nyingi, lakini na ndugu yangu tena yuko hapa hapa, naye sasa hivi yuko Zanzibar. Yeye ni fundi wa kuchomelea na kupiga rangi magari. Sijui kama yupo sasa hivi kweli bwana nani? Bwana yuko mpaka sasa hivi kule, tuko wote kule. Kwa hiyo sisi tunaamini muungano wetu ndio unatufanya tuwe hivyo. Si yote ni nchi moja, wa huku yuko kule, wa kule wako hapa.
Basi tusiishie hapa, tuendelee kushirikiana na katika mambo mengine. Siku nyingine na sisi tufunge safari, tuseme leo tunakwenda Zanzibar kutembea kwa ndugu zetu, kwa viongozi wetu. Naamini kwa upendo huu mtatupokea na tutaendelea kushirikiana. Sisi tunawashukuruni sana.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1. Bye bye.